Karibu tena mtazamaji wa SimuTatu TV, kipengele chetu cha Afya Kwanza. Mimi ni David Mkolwe na leo tutazungumzia mada muhimu sana, lishe sahihi kwa afya bora. Kumbuka, mwili wako ni matokeo ya kile unachokula, hivyo lishe nzuri ni msingi wa maisha yenye nguvu na afya. Lishe sahihi sio tu kula chakula kingi, bali ni kula chakula chenye virutubisho vyote vinavyohitajika. Mwili unahitaji protini kwa ajili ya ukuaji na matengenezo ya seli, wanga kwa ajili ya nishati, mafuta yenye afya kwa ajili ya ulinzi na hifadhi ya joto, pamoja na vitamini na madini kwa kazi mbalimbali muhimu mwilini. Ukikosa lishe sahihi, unaweza kupata changamoto nyingi za kiafya kama uchovu, kudhoofika kwa kinga ya mwili na hata hatari ya magonjwa ya muda mrefu kama kisukari na shinikizo la damu. Ili kupata lishe bora, ni muhimu kujua makundi ya chakula. Moja, mboga na matunda. Haya yanatoa vitamini, madini na nyuzinyuzi. Mbili, protini zinapatikana kwenye nyama, samaki, maharage, kunde na maziwa. Tatu, wanga. Ugali, wali, viazi na mikate hutoa nguvu ya mwili. Nne, mafuta yenye afya kama vile mafuta ya alizeti, zeituni na parachichi. Tano, maji ndio msingi wa uhai. Mwili wako unahitaji angalau glasi 8 kwa siku ili kusafisha taka na kuweka seli zako zikiwa hai. Siri ya lishe bora ni usawa. Usile chakula kimoja kwa wingi na kusahau vingine. Mfano, kula wali kila siku bila mboga au matunda kunakosa usawa. Unapopanga sahani yako, hakikisha ina mchanganyiko. Nusu ya sahani iwe mboga na matunda, robo iwe protini na robo nyingine iwe wanga. Makosa ya kawaida ambayo wengi hufanya ni pamoja na kula vyakula vyenye mafuta mengi na chumvi kupita kiasi, kunywa vinywaji vyenye sukari nyingi na kutegemea chakula cha haraka kila mara. Tabia hizi huchangia ongezeko la uzito, hatari ya shinikizo la damu na magonjwa ya muda mrefu. Mtazamaji, kumbuka kanuni rahisi. Kula matunda angalau mara 3 kwa siku, tumia mboga kila mlo, punguza sukari, chumvi na mafuta yenye madhara, kunywa maji ya kutosha kila siku. Fanya mazoezi angalau dakika 30 kila siku. Hii ni njia rahisi lakini yenye nguvu ya kudumisha afya yako. Mwili wako ni hazina na afya yako ni mtaji. Chagua kula vizuri ili uishi maisha marefu yenye furaha. Mimi ni David Mkolwe na huu ulikuwa ni Afya Kwanza kupitia SimuTatu TV. Endelea kutazama vipindi vyetu kwa maarifa zaidi ya kiafya. Usisahau kusubscribe, kushare na kubonyeza alama ya kengele kwa mada zaidi ya kiafya. Tukutane tena wiki ijayo.